Hapa? Alikuwa mfanyikazi hapa? Usilete upuzi yako wewe mwanamke.
Hai baba, nimekosea wapi? Mbona unanichoma na maneno makali makali hivi? Hayo ni mambo ya nyumba tu.
Mambo ya nyumba. Mambo ya nyumba, unaniambia mambo ya nyumba wewe? Kuongoza kijana wangu mfanyikazi hapa kuosha vyombo. Hapo utatoka. Pengine mimi si babake.
Baby, na nimekawia kufanya haya mambo.
Vipi mkao? Sijui kwa nini.
Naona hata imekuwa.
Lakini sasa unajua ukiwa hapo hivyo lazima ushughulikie hiyo.
Kabisa, unajua kila kitu ninakufanyia, unajua tu nakupenda.
Hata mimi nakupenda. Ndio maana kila kitu unaniambia mimi nitafanya.
Kweli. Sasa mimi nilikuwa na tatizo. Naona kama kuna vile kazi inanilemea kidogo. Na nilikuwa nataka kuleta mfanyikazi. Na hiyo chumba ambayo mama na mdogo wako anatumia. Nilikuwa nataka mfanyikazi alale hapo.
Na mbona tuna wapangaji wengi? Tunaweza kahamisha mmoja alafu huyo mfanyakazi akaketi huko hivyo.
Nilijua utakataa. Mimi huwezi nisikiza maanake mimi si wa maana, watu wa kwenu tu ndio wa maana.
Hiyo kitu kidogo ndio ishafanya ushakasirika hivyo. Sawa basi nitafanya kitu nataka pia.
Sasa hivyo ndio unaongea. Napenda hivyo.
Nakupenda.
Nimesikia.
Mke wangu. Kwani umepata safari ya ghafla? Ama ni aje? Manake sielewi. Mabegi yote haya nini?
Mimi babji kwa kweli yamenishinda. Yamenishinda, wacha tu mimi niondoke zangu utafute rika yako. Mimi siwezi haya. Yamenishinda mimi kabisa, heri niondoke.
Sasa Chiko, mke wangu, unanichanganya. Hebu nieleze nini inaendelea.
Hakuna cha kukueleza zaidi, wala sikuchanganyi. Babako amekuja hapa amenitusi, ameniambia mambo makubwa mpaka vile mimi ninakuroga. Mimi sijui sirika yako. Sasa si heri nikuache, mimi niende zangu au utafute rika yako.
Sikiza mke wangu. Hakuna haja wewe kuondoka. Manake wewe kwangu maridhia. Kama ni baba, baba nitaongea naye. Tafadhali. Sawa baby?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, mimi nitakungoja uende useme naye nisikie atakavyokuambia.
Sawa. Tulia. Tulia. Tulia tena naye. Acha nitasema naye. Sawa?
Sawa.
Tulia.
Toka, unajua mtaenda.
Jamani kaka, kaka, jamani Baraza.
Toka. Acha ujinga, utaenda. Mtashinda mkimsumbua sumbua huko hivi. Songa twende.
Jamani Baraza, unataka tuende wapi jamani? Mbona mama huruma na hali yake jamani Baraza.
Kwani kijijini mmevunjiwa nyumba?
Bwana roho ya huruma kakangu.
Kama itakuwa ni noma pia wewe tafuta mtu akakuoe.
Jamani kaka, kuwa na roho ya huruma kaka.
Wewe kabebe mama yako, kavune muogo kwa na wangojea nyumbani.
Una hata roho ya huruma kaka Baraza jamani.
Na nishasema nikirudi hapa nisiwapate.
Na mama mgonjwa jamani Baraza.
Baba, mimi nimekuja kuzungumza naye kuhusu mke wangu.
Mke wako? Mke yupi huyo?
Aha. Unataka kusema ujue mke wao jamani?
Sikiliza kijana wangu. Kwangu mimi bado hujaoa. Sawa? Sijui ndo Chiku, sijui ndo nani nani huyo, si mko wangu.
Baba, kwani amekosea wapi? Niambie hata na mimi nijue.
Unataka kujua kosa lake? Si kosa lake ndio unataka kujua? Kosa lake ni kuolewa na wewe.
Ai baba, kivipi? Mbona mimi sipati hiyo picha?
Hauwezi pata. Manake yule mwanamke sio rika lako. Babji, wewe ulikosa mabinti. Wewe kuolewa na mwanamke kijizee.
Mzee wangu, mimi nakuheshimu na nakupenda sana. Lakini hiyo Chiku, huyo ndio mwanamke wa ndoto zangu mimi.
Ndoto? Ndoto gani hiyo? Kumbe una heshima. Sasa sikia. Sitaki kumuona karagosi wako. Nakupa masaa 24. Wala si ombi. Hiyo ni amri nakwambia.
Lakini baba,
Hakuna cha baba. Kwenda.
Fika nyumbani. Na binti yangu siwezi kuingia ndani. Kuna joto jingi, niletee niwekee sehemu ya kukaa. Niwekee. Haya. Isha. Sogeza kwa nimepita bado. Nitoka. Naam, asante binti yangu. Zara binti yangu, nauliza ilikuwaje jamaa kakutapeli zile hela za kuja hospitali, wala huwajui, unawajua kweli hao?
Baba, sijui ni nini ilitokea.
Naam.
Yaani mtu alipita mbele yangu akaangusha tu pesa.
Kwani haujui huo mchezo eh? Hao matapeli binti yangu walikuwahi kweli? Salala. Ehe, wala kuwashika sura.
Baba, sura yao nawajua, lakini kuwapata ndio sijui nitawapata wapi.
Sara binti yangu, wala usijali, unasikiza? Sasa niletee begi langu, watazirudisha wenyewe hizo pesa. Sawa binti yangu, haya.
Sawa baba.
Naam mama, shikamoo. Naam, kwa majina tunajulikana kama Pato. Sisi ndio watu, nadhani umesikia katika habari, kuna watu wanatembea wakirejista watu, mipango ambayo kuna utapeli umekuwa inafanyika katika nchi yetu hii. Sasa ndio sisi tumetumwa kama wahudumu wa mtandao tuwasaidie kwa kufunga laini zenyu ili msije kutapeliwa na watapeli.
Eh, wazo nzuri, Sasa wataka nikusaidie vipi?
Kama ningeomba simu yako ili nikuhudumie au unaweza ukajihudumia hata mwenyewe tu, hamna tatizo. Nikwambie vile ambavyo inafanyika.
Ni muhimu. Sasa niambie tu kisha nione kama naweza kubonyeza, manake pia utapeli umezidi sana.
Wewe bonyeza 0 mara 6. Ushabonyeza?
Ndiyo, nishabonyeza.
Sasa finya hapo, kuna pale umeambiwa okay. Bonyeza 0 1 1 6 8 2 65. Nasemaje?
Inaniambia niweke namba yangu ya siri.
Weka ili ipate kufunga kila kitu uweze kuwa salama. Tayari?
Na mtandao wangu umepotea baada nishafinya namba yangu ya siri.
Wala usio na shaka, hiyo ni mambo ya kawaida. Lazima ipitie process, ifanye fanye nini, alafu baadaye tutaona mambo yako iko safi.
Sawa basi, kama itarudi sina shaka ni sawa.
Sawa sawa, acha basi niwahi watu wengine niweze kuhudumia siku.
Sawa, karibu.
Asante.
Shoga. Hata nilisahau kukwambia mama.
Nipe habari.
Habari moto moto.
Aha.
Hey.
News in town.
Ya babu na mke wake.
Kafanya nini?
Mama anamwosesha vyombo mumewe.
Jamani, hiyo si bure. Hiyo ni dawa.
Hata mimi naona hapo kuna kitu hapo si.
Na ule ni mkiu.
Wewe naye ushaanza unamtaka?
Kwani kuna kosa? Yule mwenyewe amejigandamiza na bikizee. Hapa toto George.
Hey. Halo. Na ni vipi kuhusu wewe na mume wako mnaendeleaje?
Tuko poa, hata nimeacha huko nyumbani anang'ang'ana kutoa vimelea wake.
Sasa wanaenda wapi shoga yangu?
Wewe na usinikere. Kwani kijiji kimehamishwa? Waende huko wapambane huko. Kwanza maneno ya Babji. Lazima unitengenezee mambo.
Nikutengenezee tena. Nitajaribu lakini kana mwezi mama lake.
Superwoman, mimi nakuaminia mangapi tushafanya mimi na wewe. Mambo madogo.
Na mbona message inaniingilia kwa akaunti yangu iko bure? Jamani, pesa za watu za chama nimeibiwa. Ui! Jamani, ameendea wapi? Ameendea wapi jamani? Hey, pesa za watu jamani, mimi nitajifanyaje? Jamani, pesa za